Naam, karibu msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kuwa uko mzima wa afya na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari ambazo zinachunguzwa. Mimi ni Omari Makelele Ozil. Katika taarifa zetu za habari tuanzie katika tarafa la Fizi Kivumo, ni kwamba hali ya usalama haikuwa yenye kuridhisha katika vijiji kadhaa vya sekta ya Lulenge na ile ya sekta ya Mutambala kutokana na makabiliano makali kati ya wazalendo dhidi ya muungano wa waasi wa Twirwaneho Ngumino siku ya ine ya wiki tunayo katika tarafa la Fizi. Udhibitisho ni wake Engineer Stratege na Mubamba, msemaji wa vikosi vya wazalendo CPLC Barfa BB yake Kamanda Ngoma Nzito Delfe, ambaye ametoa maelezo juu ya hali ya sasa.
Asubuhi mapema ya siku ya 4 tarehe 11 Septemba mwaka wa 2025 iliripotiwa mapambano makali kwenye vijiji kadhaa vya sekta ya Lulenge. Ni kwamba walimaji ambao wanaendesha shughuli zao za mlimo pembezoni ya vijiji vya Kawela, Kivumu waliweza kulengwa na waasi wa M23 wanaokuwa pamoja na magaidi wa Twirwaneho wakiungwa mkono na waasi wa Burundi wa Red Tabara pamoja na FNL. Wakati papo hapo ndipo wazalendo walijaribu kulinda usalama wa raia na mali yake kwenye maeneo hayo, ndipo mapambano yalianzishwa asubuhi mapema na mapambano hayo yalidumu muda wa mchana mpaka sasa hivi tunaongea.
Sababu ni kama vile kuko resistance ya mingi de la part ya Wangumino na Twirwaneho. Wazalendo mpaka sasa wanashindwa kudémanteler kabisa hiyo réseau ya wahasi huko kwenye milima ya juu.
Kila siku ninasema kama vita ambavyo tunapigana kwa leo ni vita ambavyo Twirwaneho, jeshi la Rwanda pamoja na washirika wao walivitayarisha miaka mingi, na sisi bado tulikuwa tunakaakaa tu wakati ambapo wenzetu wanajitayarisha ili kuangalia namna gani wanaweza wakatimiza malengo yao, na papo hapo ndipo wakapata udhamini wa nchi mbalimbali, nchi za Ulaya, nchi za Amerika, nchi za Afrika na nchi za ukanda wa maziwa makuu. Sasa wakati ambapo wazalendo hawana misaada kama ya wale wanajaribu kupambana nao, utafahamu ya kwamba resistance iko kweli, lakini wazalendo wana determination, wana utimamu wa kutafuta namna ya kulinda usalama wa raia na mali yake, kwa sababu wana mtangazaji, kama haingekuwa wazalendo kwa sasa, kama serikali ya Tshisekedi imekwisha anguka, kwa sababu waasi walikuwa na nia ya kushika jimbo la Kivu ya Kusini na pia wajielekeze kwenye jimbo la Tanganyika na jimbo la Manyema, alafu huko hakuna resistance yoyote ambayo wangepata.
Na alipoulizwa kwa nini wao kama wazalendo wanalalama na wakati wako na sapoti ya FARDC kwa 100%, Engineer Stratege na Mubamba anarejea mara tena.
Hapana soutien total. Kisema total manake inamaanisha kama donc chote tunachoomba kwa FARDC tunakipata. Tuna misaada midogo midogo ya FARDC, lakini hapana total. Ni misaada midogo midogo ambayo inaonyesha utofauti kati ya jinsi tulikuwa zamani na jinsi ambavyo tunavyo leo, lakini misaada ambayo tunapata hatuwezi tukaigaidi au kuidharau, kwa sababu inatusaidia kuweza kuimarisha ngome zetu na kupambana vilivyo na waasi. Sisi wazalendo tuna nia ya kuweza kulinda usalama wa nchi yetu na kuweza kulinda usalama wa raia yetu, lakini tatizo ni kwamba kwenye jeshi la taifa sehemu mbili, kuna wanajeshi ambao wana upande wa wazalendo na wengine wana upande wa waasi. Ndio maana tuna matatizo mengi hata wakati wa kupata misaada, vipengele hivyo vyote viwili vinagongana vichwa na wanashinda kutuhudumia vilivyo. Tunatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan kwa Rais Felix Tshisekedi. Anajua ya kuwa wazalendo ndiyo pekee ambao wanatuma kwa sasa angali kwenye madaraka. Ajitahidi ashirikiane na wazalendo, awape msaada ambayo inahitajika ili kwamba wazalendo wafyeke adui Mara moja na raia wote wa Kongo waweze kukaa kwa amani. Vifaa vipo, bwana mtangazaji, vinawekwa ghalani, lakini wazalendo wanapoviomba hawawapi vifaa kama jinsi inavyostahili, na sijui vinawekwa juu ya nini, wakati ambapo nchi iko hatarini na utawala uliopo uko hatarini, jambo ambalo linaendelea kutisha. Alafu wakati ambapo wanaendelea kuleta maofisa ambao wanashirikiana na waasi ambao walisaidia kuangusha miji kadhaa ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sherti serikali iweze kujua nani ni rafiki wa kweli katika jeshi la taifa na pia nani ambaye sio rafiki wa kweli.
Tujielekeze huko Karamba, tukiwa katika sekta ya Mutambala tarafani Fizi jimboni Kivu Kusini, ni kwamba ni takriban vifo 20 vya watoto wenye kuugua surua ndivyo vimeorozeshwa kwa muda wa wiki mbili katika kijiji cha Karamba groupment ya Babwari sekta ya Mutambala tarafani Fizi. Kwa jambo hilo, wakahaji wa eneo hilo wanaomba kwa serikali na mashirika ya kiutu kuwajia na misaada haraka ili vifo visizidi kuongezeka siku baada ya siku. Katika mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV kunako laini ya simu, Bwana Ramazani Masantula, mhamasishaji wa kijamii kwenye eneo hilo, amesema kuwa ugonjwa huo unazuka kwa kiasi kikubwa na ni hatari kwa watoto.
Naenda kupeleka malalamiko kuhusu hali inayotufikia kwa sasa hapa Karamba kuhusu ugonjwa wa suluba. Yapata Jumatatu hivi tuko mumateso moya hatari kuhusu ugonjwa wa suluba, yaani ni vilio kila siku, watu wanateseka katika madispensere au poste ya leta, hakuna madawa. Kwa hiyo tunalomba msaada kwa haraka kwa mashirika ya umma ambayo yanaweza tusaidia, na bureau centrale itusaidie en tout cas d'urgence. Hivi hatujui, yani ni kila siku ni vilio, kila siku ni vilio. Kupungukiwa kwa siku ni mtoto mmoja, ile iko nakuwa watoto wawili, tunazika watoto wawili, watoto watatu kwa siku. Basi tunazidi kuomba msaada kwa haraka kuhusu magonjwa haya. Tunaweza sema mwii Jumatatu yote hivi haikosi watoto hata 20 wameisha kufa na ugonjwa wa suluba hapa Karamba. Kwa hiyo tunaomba wafuatilie kwa haraka, tunaomba msaada kwa mashirika MSF iko pale na wengine na wengine, batufanyie msaada tafadhali sana. Bila hivyo mwingine itabomoka, watu wataanza kukimbia.
Na kule katika muji wa Baraka ni kwamba meya mpya kwa muda wa muji wa Baraka Bi Marie Mukanja ameomba raia wa muji huu wa Baraka kushikamana naye bega kwa bega kwa ajili ya maendeleo zaidi kwa wakati huu ambao yeye yupo kwenye uongozi wa muji, huku akiwataka pia raia kuendelea na kazi za pamoja maarufu Salongo kila Ijumaa ya kila wiki kama kawaida. Kwenye mazungumzo na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, namba moja huyo mpya wa muji wa Baraka kwa muda amesema hakuna chochote cha maendeleo kitakachoweza kufanyika wakati hakuna uhusiano kati ya raia na viongozi. Bi Marie Mukanja, meya mpya wa muji wa Baraka, anaeleza yafuatayo.
Bo, kia kwanza nashukuru meya wa jiji Mama Emerite kwa kuniachia hii nafasi kwa muda, na kia pili ninaweza halika baraia bote ba jiji la Baraka kufika ku ofisi yangu kusema malalamiko yabo, mawazo yabo, juu tutumike pamoja. Siwezi bakia mi peke mu bureau comme maire na sina batu mumungini, ifale kutumika na batu na batu. Mimi nabalika bafike kwenye ofisi yangu, mlango iko wazi saa yote ile, tutumike pamoja na wasi. Vraiment l'union fait la force. Mie peke siwezi weza bila mweye communauté kukuwa pamoja.
Na alipoulizwa kutokana na kazi za Salongo mjini humo, naye amesema kazi hizo zitaendelea kama kawaida yake.
Raia hawawezi pumzika juu akipumzika mwingine tutaendelea kuchafuka. Salongo itaendelea na kesho vendredi tunayua ni salongo. Salongo inaanzaka na 7h inaisha na 10h. Manake pale salongo itakuwa tu kama kawaida, tuendelee kutakatisha jiji letu la Baraka. Naomba kwa wakapita wasiregee, waendelee kusensibiliser batu yabo mumungini juu salongo endelee na endelee kutakatisha. Sonona wakati meya iko hapa, Mama Emerite alianzisha hii salongo, Baraka inakuwa tofauti, unakuwa unashimama fasi, unaona ingine eneo ingine aveni, manake Baraka inaanza kuwa inatakata na bakapita ile jo kazi yabo, basirege kusensibiliser watu baendelee pale kwenye hakuna pazuri banatakatisha, maana chaque vendredi salongo itaendelea kama kawaida.
Ni vyema tufahamishe kuwa Bi Mari Mukanja Swaze anaongoza kwa muda mji wa Baraka baada ya Bi Emeriti Tabisha Mongelwa kuitishwa na uongozi wake mjini Kinshasa kwa muda ambao bado kujulikana. Na katika habari za kule Kinshasa ni kwamba ametamatisha ziara yake ya kikazi nchini Kazakhstan Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi, ambako ziara hiyo ililenga kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili na mambo mengine ya kimaendeleo. Mengi zaidi na Isafari Limasidilwe.
Naam. Mkuu wa nchi ya DRC Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alikamilisha ziara yake ya kiserikali ya masaa 48 huko Astana nchini Kazakhstan Jumatano hii. Ziara hii ya serikali ilenga masuala ya kiuchumi, madini na diplomasia, lakini pia uimarishaji wa uhusiano wa nchi hizo mbili. Wakuu hao wawili wa nchi walifanya vikao viwili muhimu vya nchi mbili katika kikundi kidogo na kisha katika ujumbe uliopanuliwa ambao uliruhusu kufafanua maeneo ya kipaumbele ya ushirikiano wao, ikiwa ni pamoja na maliasili na thamani ya viwanda, kilimo, miundombinu, usafiri na vifaa, nishati, hali ya hewa na elimu. Katika hotuba yake, Rais Kassym-Jomart Kemeluli Tokayev alionyesha kuwa DRC ni mshirika muhimu wa kuaminika wa nchi yake barani Afrika. Kazakhstan inataka kuimarisha ushirikiano wake na DRC katika nyanja mbalimbali na kuna uwezekano wote wa kuzidisha ushirikiano katika sekta hizo. Tuna biashara, tunabadilishana nia ya juu ya kisiasa, tuna uwezo mkubwa wa kibiashara na kiuchumi na tunao malengo sawa ya kitamaduni na ya kibinadamu, alisema hayo Rais Kazakh, kabla ya kuongeza kuwa mazungumzo ya leo ndio uthibitisho na tulikubali kuleta uhusiano wa nchi mbili kwa kiwango kipya katika hali ya msaada na uelewa wa pande zote. Tumehitimisha mikataba muhimu ambayo inasaidia maslahi ya nchi hizi mbili, alisema hayo Tokayev, rais wa Kazakhstan. Kwa upande wake, mkuu wa nchi ya DRC Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alionyesha kuridhika kwake mwishoni mwa mazungumzo, aliahidi kujitolea kwa uboreshaji wa ahadi zake. Hapa namnukuu Rais Felix Tshisekedi: "Ninaunda kiapo kwamba siku zijazo ni matunda kwa uhusiano kati ya nchi zetu mbili. Ninajitolea hapa kufanya kazi zaidi katika kukuza uhusiano kati ya nchi zetu mbili, kati ya raia wetu wawili na uimarishaji wa mahusiano haya ili tuendelee na uhusiano mpya wa nchi zetu mbili na Afrika, alisema Felix Antoine Tshisekedi katika neno lake, rais wa DRC. Wakati huo huo, kumbukumbu mbili za uelewa zilisainiwa kati ya maafisa wa nchi hizo mbili. Kulingana na kitengo cha mawasiliano cha Rais Felix Antoine Tshisekedi, makubaliano ya kwanza ya uelewa yaliyosainiwa na waziri wa mambo ya nje Therese Kayikwamba Wagner na mwenzake Murat Nurtleu yanalenga mashauriano ya kisiasa na ya kidiplomasia. Makubaliano ya ushirikiano wa pili katika nyanja za migodi na jiolojia yalitiwa saini na waziri wa madini Louis Watum na Yersain Nagaspaev, waziri wa viwanda na ujenzi wa Jamhuri ya Kazakhstan.
Tumalizie taarifa zetu za habari na Katanga ni kwamba kimegabiziwa rasmi Alhamisi ya tarehe 11 Septemba kisima cha maji safi kwa wakaaji wa Katanga, kata Fizi, mtaa Nehemi. Kisima hicho kilijengwa na shirika la AGEPAD katika mradi Maji kwa Wote, kitakachonufaisha wakaaji wote wa Katanga kwa jumla na wanafunzi wa shule la msingi Swima ya pili kwa upekee. Isaac Mlucha Ashibe ameambatana na shirika la AGEPAD na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Bwana Rashidi ni coordinator wa shirika la AGEPAD, ameanza kwa kushukuru wafadhili na wadau wote waliowezesha utekelezwaji wa ujenzi na kuwataka wanufaika kutunza vema kisima hicho.
Tunashukuru Impaction pamoja na VOM ambao walitufadhili na kujenga hii kipompa hapa au pui. Shule vile vile tunaishukuru namna imeweza kutoa malalamiko na ikatupa nafasi kijiji cha Katanga na wakaaji wote ambao vile vile wameweza kushiriki kwa kuweka mchanga na kokoto au gravier kwa ajili ya kutekeleza hii jengo. Sasa tunasema maji ni maisha, kwa hiyo waitumikishe kwa njia nzuri. Ni vile tunaweza kuomba raia wote wa Katanga, jamii yenye kuwa jirani, hususan Avenue Nehemi, Quartier Fizi, tunawaomba kabisa waitumikishe Na waelewe kwamba haya maji ni ya watoto wenyewe kusoma hapa kwenye EP Swima, lakini nao wananufaika.
Akiwa mwenye furaha belele, Bwana Lubango Jacques ni kasisi wa shule la msingi Swima de ameshukuru vya kutosha shirika la AGEPAD kwa kujengewa bomba hilo, huku upande mwingine ameyataka mashirika ya kiutu kuwasaidia wanafunzi waliokimbia vita na wale walio na ulemavu.
Kwa kweli tunasema asante sana kwa jinsi tulipata maji. Tulikuwa tunahangaika depuis 2018 tufungule pesuma hapa kwetu Katanga mu quartier Fizi avenue na mimi tulikuwa tunakosa maji safi kabisa. Ndiyo sababu tulishaona hapa jinsi watu walikuwa na gonjwa gonjwa miaka yenyewe ilikuwa inapita, magonjwa ya tumbo, kolera, nini, dysenterie, na pamoja na walimu na hata wakaji hapa kando kando hivi, jinsi tulipata maji sasa mambo inaanza kuwa sasa, tunaona kutakuwa vizuri zaidi. Tunaishi na watoto ambao wanakuwa na ulemavu, tunakuwa na wale wengine watoto ambao wanakuja wanakimbia kimbia vita kule, wanahitaji misaada ya vifaa vya shule, wala ambao ni watoto ambao wanaishi na ulemavu, vifaa vya kutembelea eko pour que wapate education de qualité na education inclusive. Tunahitaji mashirika ya kiutu ipate kuja kwa msaada nyingine nyingine pour que hawa watoto bakuwe na access ya kusoma, wapate elimu 100%.
Aidha, wakahaji wa Katanga wakiongozwa na mwakilishi wa mwenyekiti wa eneo hilo wameporomosha baraka kede kede kwa shirika hilo la AGEPAD, huku wakiahidi kutunza vyema bomba hiyo ya maji safi waliojengewa.
Tunashukuru sana tena sana tena sana tena sana. Muendelee kuwa na moyo kama na huo, na mambo mengine ya miradi muendelee kutuletea nayo hapa, lakini tunajua ya kwamba tutakilinda vema, tunajua tutakilinda vema kabisa. Kila kitu tumeachiwa kabisa, hakuna kitu ambacho hatukuachiwa.
Nashukuru sana kumai mlitupa. Tunashukuru sana Mungu, mzidi kubarikiwa na Mungu.
Tunashukuru na mai yenyewe mlituletea, Mungu awabariki sana, muendelee na hii maroho.
Tunashukuru na sie kumai yenye mlituletea, Mungu azidi kuwabariki.
Tulikuwa tunahangaika sana, sio wanafunzi tu, hata na sisi wanamke kutoka hapa twende kule Luki kwenda kushota maji, hatuna venye tutazaa bafatishia bababa. Muendelee na hiyo maroho, muendelee kabisa.
Wanafunzi wa shule la msingi Swima 2 hawakubaki kimya.
Niko mwanafunzi Epismade. Nashukuru kwa shirika la AGEPAD kuletea maji safi na Mungu awabariki.
Mimi ni Emerance, nashukuru sana kwa ile maji safi na tulipewa na Jipade. Niko mwanafunzi wa Kusimade, masomo la ine. Tulipata mai, tunashukuru kwa maji safi tulipata.
Kwa kumalizia, Bwana Rashidi, coordinator wa shirika la AGEPAD, alionyesha kazi zinazofanywa na shirika hilo na kuhamasisha jamii kubuni miradi pahali pa kutegemea misaada.
Tuko katika miradi mbalimbali, lakini mradi wenye tuko nao ni wa maisha kwa wote, Life for All, kutunza watoto na vijana wenye kuwa na ulemavu. Tunakingia pia ulemavu, lakini katika mradi wenyewe kuna faida zingine. Wazazi wa watoto wenye kuwa na ulemavu wanapewa mikopo ambayo inaweza kuwasaidia juu ya kufanya gharama za watoto wao wenye kuwa na ulemavu. Kuna pia ujenzi wa vituo vya afya, tunajenga maternite juu ya kusaidia wamama wajawazito kuweza kuzaa nafasi nzuri. Jamii yenyewe tunajaribu kuihamasisha kuanza kuangalia namna ya kujitegemeza, sio kutegemea kila mara kupewa misaada. Ile ni mambo ambayo tunaendelea kuhamasisha jamii kubuni miradi, hata kupitia ile mikopo kidogo kidogo inasaidia kuwaendeleza kiuchumi na itaweza kuwasaidia. Lakini ikiwa tunaendelea kubuni miradi mbalimbali, inaweza kusaidia kutoa ile hali ya ombaomba katika jamii.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Mimi ni Omari Makelele Ozil.